Sana Mheshimiwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Makusudi makusudi. Kuendesha pikipiki bila helmet, kukatisha kwenye taa bila utaratibu, makusudi makusudi. Asante sana. Hawa ni vijana wa Mheshimiwa Mpogolo. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mheshimiwa Rais, kuna kundi halijatambulishwa, naomba nitumie nafasi hii kuwatambulisha kamati ya usalama ya mkoa wa Dar es Salaam. Leo tunazungumzia usalama wa afya unaolindwa na madaktari, lakini pia tuna usalama mwingine sasa wa taifa katika perspective nyingine huko chini ya hawa wazee hapa. Mheshimiwa Rais, kwanza nitumie nafasi hii kukaribisha sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na tunaiona fahari kubwa. In fact, we feel honored to be with you this morning, na tunafarijika sana kuwa na wewe kwa sababu tumeona kwa muda mwingi umekuwa na kazi na majukumu makubwa sana taifa letu. Naomba kwa dhati ya moyo tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Lakini pili, Mheshimiwa Rais, ninayo heshima kukueleza kuwa mkoa wetu wa Dar es Salaam upo salama sana, na ndio maana tumekuwa na confidence yote kuwapokea wageni ambao wametoka katika mataifa yote, na tunakuthibitishia kwamba watarudi kwao wakiwa salama, na yale yote ambayo wamekuja nayo hapa tutayapokea na kuyafanyia kazi. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, kabla sijaeleza mambo mengineyo, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya. Mheshimiwa Waziri wa Afya alishawahi kuwa waziri wetu wa TAMISEMI. Na labda nieleze kisa kidogo sana Mheshimiwa Rais kwa muda wa nusu dakika tu. Mheshimiwa Rais, siku moja tumefanya ziara na wakuu wa wilaya kwenye moja ya mitaa yetu hapa Dar es Salaam. Wale wananchi walikuwa na kilio kikubwa sana cha barabara pamoja na ukosefu wa kituo cha afya au zahanati. Mheshimiwa Rais, walitokea kina mama ambao walivaa nguo kudhihirisha kwamba wao ni wajawazito, na wakimaanisha kwamba kutokana na ubovu wa barabara na kukosekana kwa kituo cha afya wako hatarini kuweza kujifungua pasipo hata wao kutarajia. Mheshimiwa Rais, walipiga kelele sana, na kwa kweli tungelikuwa tuko kawaida wangeweza hata kutupiga. Lakini kilio chao wakasema, achana barabara, tunaomba kituo cha afya. Mheshimiwa Rais, ilibidi nimpigie simu Mheshimiwa Mchengerwa. Wakati huo huo akatoa maelekezo kwamba Mheshimiwa Rais ameelekeza nilete fedha katika kituo cha afya Saranga pale Ubungo. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwapelekea fedha, wananchi walipiga makofi wakafarijika sana kwa upendo wako mkubwa, na ambao naomba ninyi wote pia tumpigie tena makofi na Mheshimiwa Rais kwa upendo huo. Lakini Mheshimiwa Rais, meseji yangu kubwa ambayo nilieleza kwao, niliwaeleza maneno yafuatayo, kwamba tunaweza tukalalamika sana sisi watu wa Dar es Salaam, na pengine malalamiko yetu akawa sawasawa na mwananchi wa Kigoma, wa Rukwa au Katavi. Lakini ukweli usiopingika kwamba sisi Dar es Salaam unaweza ukalalamika hauna kituo cha afya, lakini kilomita 5 tu kukawa kuna hospitali kubwa na madaktari bingwa. Unaweza ukalalamika kwamba hauna kituo cha afya, lakini kilomita 10 tu kukawa tayari kuna hospitali kubwa na madaktari bingwa na vifaa vya kisasa. Na nikawaambia ni vizuri tukajilinganisha na wenzetu wa mikoa mingine kabla hatujapaza sauti ya malalamiko haya makubwa. Mheshimiwa Rais, nihitimishe kauli hii kwa yafuatayo. Moja, tunakuthibitishia kwamba Dar es Salaam umefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya afya. Moja, kuwa na majengo makubwa na ya kisasa. Mbili, kuwa na human resource ambayo iko well trained. Lakini tatu, kuwa na facility hizi za kiafya ambazo mahali popote katika mkoa wetu unaweza usizione kirahisi. Na katika hili naomba ndugu zangu wa Dar es Salaam tumpige tena makofi mengi sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo kubwa. Wakati tunapita kwenye mabanda, Mheshimiwa Rais, umeona Wanataja vifaa kama PET CT scan ambayo hatukuwa nayo sisi hapa Dar es Salaam, lakini leo Watanzania wanapata huduma hiyo kutokana na kifaa hicho kikubwa kilichofungwa kwa zaidi ya bilioni 18. Kwa hiyo tunaweza tukalalamika sana, lakini kwa Dar es Salaam itoshe kusema tuna appreciate sana kazi zote ambazo umezifanya, na tutaendelea kueleza Watanzania kuhusu madhubuti na uhodari mkubwa wa uongozi wako katika sekta ya afya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.